Mtazamaji wa DTV, nilikwambia kazi tu kazi. Kama unaona mafundi bado wanaendelea na kazi, na nimekuja muda wa jioni baada ya kuposti habari ya jana tumenunua baadhi ya vitu. Kwa hiyo mafundi wakaamua wafunge hapa. Kuna michoro fulani hivi ambao hapa wamedesign wakasema wenyewe wataweka, lakini naona kwangu itakaa vizuri. Kwa hiyo ina maana hapa asubuhi walikuwa wanapiga zege hapa, kama unaona, wakagusa na upande huu wote, upande huu unaona hizi kozi mbili juu, ambazo hizo kozi ndo ambazo tunaweka juu, tunaweka bati wanasema. Kama unaona upande huu umenyooka vizuri kabisa, upande huu kote kushapigwa kozi mbili. Kama unaona hapa kote huko kumepigwa hiyo kozi. Mjengo jamani unaendelea kuisha sasa hivi tunaumaliza jamani. Ukiangalia na huku ndani, ukiangalia kwa hapa unakuja kuona huku washapiga hizi kozi mbili huko. Kote washapiga kozi mbili kuzunguka kote, ndo bado wanaendelea. Kwa maana upande huu mmoja tayari kutoka hapa chumba hiki na hiki hapa tayari. Kama unaona hapa mafundi walikopo wanachanganya changanya vitu. Ngoja nikupeleke kwa ndani uone maeneo mengine huku ndani jinsi mafundi wanavyoendelea na kazi. Mafundi nimekwambia bado wapo, endelea na kazi mdogo mdogo. Kazi kazi fundi. Huku walikuwa wanachanganya changanya, nimekuja asubuhi walikuwa kama wanatengeneza tengeneza mazege. Na mbao ambazo nilikuwa naambia nimenunua jana, watazamaji wa DTV, nyingine hizi hapo. Kwa ina maana hizi zitatumika kwenye kusimamia zege pia na kutengeneza jukwaa. Kwa hiyo likimaliza hapa hizi mbao zitakuwa hazina kazi tena. Kwa hiyo hizi tutazitumia kwenye juu kwenye kenchi. Kwa ina maana nimezinunua hapa, lakini mbeleni zitatusaidia pia kwenye kenchi. Kwa kama tunaona hiki chumba cha kwanza tayari madirisha makubwa kama unavyoona, makubwa kama nini haya madirisha sasa. Hewa ya kutosha hapa. Dirisha lingine ili hapa kubwa, alafu nyumba imeenda hewani, ni ndefu sana. Yaani ni ndefu, ni ndefu. Kikubwa tunashukuru kwa wale wote ambao walikuwa na sisi kuanzia mwanzo wa hii familia kutoka kwenye nyumba ya mabati, ambao kulala chini mpaka sasa hivi. Mungu anaweka rehema zake. Mungu wa mbinguni hazidi kutukuzwa milele na milele kabisa. Kuona na kusi mtazamaji, tuendelee kusupport hii familia. Kama unavyoona nilikwambia mafundi wako kazini. Ona mafundi wako kazini, kazi kazi. Huku bado wanaanza sasa upande huu mwingine kwa ajili tu wa kuweka sawa. Kama unaona tofali zile pale mbili tayari zimeshaanzishwa. Jukwaa ndo hili. Hili ndo linaitwa jukwaa eh? Hili hapa hili. Ndo linaitwa jukwaa hili. Ina maana umeligongelea misumari kwenye nani? Kwenye ukuta. Haiasili matofali. Haiasili. Sawa. Huku Baba Fadi ametulia zake. Ukiangalia huku pia ndani tayari chumba kile tayari kote, na humu ndani pia unaona hivi tayari washapiga hizo tayari. Baba Fadi, shikamoo. Salama vipi?
Safi.
Mzima?
Eh.
Geukia huku kidogo watu wakuone. Naona huko unasimamia mjengo wako.
Nasimamia mjengo wangu hapa.
Mambo yaende.
Mambo yaende.
Asubuhi nani kachota maji?
Asubuhi amechota mke wangu pamoja na mama yake.
Mama yule kipofu na mke wako.
Ndo aliochota maji na mke wangu.
Na amechotaje yule mama kipofu?
Walichota jana pamoja na leo asubuhi kwa ajili wamekuwa na mwanawe, walikuwa wanaongozana.
Na leo. Sasa yule haoni anabebaje maji?
Yaani anamchotea mwanawe kwenye ndoo, alafu anamtwisha, anakuja naye mpaka hapa nyumbani, anamimina katika pipa.
Kwa ina maana nani anatangulia mbele?
Anatangulia mbele mke wangu, alafu yeye nyuma yake.
Anamshika mkono.
Hamshiki mkono.
Anamwambia tupita hapa.
Anamwambia tupita hapa, pita hapa, pita hivi, pita hivi, twende hivi mpaka anafika hapa nyumbani.
Jamani, bibi yetu yule ambaye haoni leo amechota, jana amechota maji na leo pia amechota maji. Niliambiwa tu Fabi usilipe tena hela ya maji, sisi tupo tutachota maji. Nikasema sawa. Kuja kushangaa kumbe bibi na mke na mtoto wake. Mtu na mtoto wake wakachota maji kwa sababu tu ya nyumba yao, waje wakajaza. Nimekuta pipa asubuhi limejaa maji kabisa. Nikauliza aliyechota nani? Nikaambiwa aliyechota ni bibi yule amechota na mtoto wake. Bibi ni kipofu haoni, lakini ameenda kuchukua maji amechota, ili mradi tu nyumba yao ifikie pahali pazuri. Vipi unaonaje maendeleo ya fundi?
Maendeleo ya fundi yanaendelea vizuri. Hayana tabu.
Mambo biebi.
Mambo bie bie.
Sasa hapa tumalize hii ya juu, alafu tutakuja sasa shimo la choo, si ndio?
Ndio.
Kwa maana hapa mtazamaji wa DTV, nimerusha habari leo jana, nimerusha habari jana, lakini mpaka leo hii sijapokea hata kiasi chochote cha pesa. Kwa naomba watazamaji wa DTV tuendelee kupokea pesa kwa sababu tunapoenda huko ni mbali, kwenye kuwezeka sasa huko juu ndo mtihani, mabati ni bei ghali, mbao inabidi uchukue. Bado hapa pia hela ya fundi pia nyingine inadaiwa, sijamaliza hela ya fundi. Kwa ina maana hapa tulipoafikiana fundi anamalizia hapa kwenye kozi hizo mbili. Kwenye hizo kozi mbili tukimaliza, na maana kwenda kufunga kenchi, tuelewane naye jambo lingine tena. Sasa hela yake ya fundi mpaka leo hii sijampa, na ndai hela yake fundi. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji, tuongeze nguvu ya michango imradi tu tuweze kufanikisha kumaliza mambo haraka. Mambo ni kama hayo, unaona nimeshakwambia mafundi wanaendelea na kazi. Huku ni nje uani, huku kwa uani. Fundi hapa leo mnamaliza hapo huku kote? Ina maana hiyo nyingine mna kesho. Ina maana kesho mnamalizia kote huko. Ah, sawa, inshallah. Mungu ataweka wepesi kwa kila jambo. Kwa maana mkitoa pale mnakuja mnafunga hapa pia, mnapiga nani? Mnapiga zege. Naitwaje? Ah, majina yenu ya Kiingereza mtajua wenyewe. Mimi sijui chochote ya majina ya ufundi hayo. Mtajua wenyewe wenyewe.
Basi tunakuja kufunga hapo.
Mnaweka zege, tunasema sisi Waswahili. Sisi hatujasoma bwana wewe. Msitake mtupeleke huko uzunguni kwenu. Achi achi. Achi ndo nini? Haya bwana, mtazamaji wa DTV, mimi naona tuishie hapa kwa sababu nishakuonesha nyumba yote ilivyo kuendelea na kazi. Kwa hiyo kazi inaendelea hapa. Mkae mjue kwamba kazi inaendelea. Upande huu wote tayari, bado upande huu ambao mafundi sasa hivi wanaweka tofali. Kwa maana hapo naamini kipande hichi leo wanakimaliza hapa. Sasa hivi ni majira ya jioni, kama inaendelea saa 11 hivi. Kwa hiyo ndo nimekuja hapa kuona mafundi tangia asubuhi nilikuwepo huku mpaka sasa hivi, nikasema kisha piga piga hatua nianze kuwaonesha watazamaji ili waone, waangalie maendeleo ya nyumba, nini haswa ambacho kinaendelea kwenye hii nyumba. Nakushukuru kwa wewe ambao ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tumefikia wakati huu. Tumetoka mbali, tumetoka kwenye nyumba ya mabati mpaka leo hii tunakuja kuona huu tofali la simenti. Mungu ni mkubwa jamani. Mungu ni mkubwa sana. Atubariki, atuongoze na tuweze kufika na watoto hao waweze kuhamia humu ndani. Nyumba ikiisha hii nitawapa gharama ya nyumba yote imegharimu shilingi ngapi. Mradi hata mtu akitaka kujenga mwenyewe ajue bwana anatakiwa niwe na shilingi ngapi ili niweze kujenga. Nitakupa gharama ya fundi pia aliyojenga. Na sasa hivi vitu vimepanda bei, sio siri. Simenti imepanda bei, vitu vingi vimepanda bei vya ujenzi. Kwa hiyo unakuta kuna wakati fulani vitu vimepungua, inakuwa pia ni rahisi wewe kwako kujenga. Kwa hiyo nikimaliza kujenga hii nyumba, kila kitu nimeandika. Kwa hiyo nitataja hii nyumba imegharimu hela kadhaa mpaka imefikia hapa, hela ya fundi ilikuwa hela kadhaa. Kwa hiyo nyumba peke yake imegharimu hela hii, fundi amegharimu hela hii. Kwa hiyo mwenyewe utachagua, ukitafuta hiyo hela utaamua utajenga nyumba yako sawa. Ukiamua ukifanyaje we mwenyewe. Kwa na kusimu mtazamaji, usisahau kusubscribe kuona kupitia channel yetu ya DTV, maana ndo mambo kwanza tunaanza. Mimi naitwa Fabian Kisaka, kwenye Instagram unaweza kunipata kama Fabian Kisaka. Behind the camera niko na shooter mlengaji kabisa anaitwa Adam Hussein Chauya.